Popote pale unapoitazamia runinga ya KTN, hujambo? Natumai umekuwa na siku njema. Karibu kwa taarifa zetu za KTN leo. Mimi naitwa Mary Kilobi. Tupate vidokezo. Watu 8 wauawa na mifugo 2000 kuibwa kufuatia uvamizi huko Turkana.
If a tender is clean, then we have no business cancelling. I mean, government is not coming to a halt.
Serikali yafutilia mbali zabuni zenye utata ili kuzima ulaghai wakati huu wa mpito. Mbinu za kuonyeshana nani ngangari huku kipute cha siasa kikishika kasi. Na michezoni, Harambee Stars yaangazia mechi dhidi ya Nigeria baada ya kurejea nchini kutoka Libya. Karibu. Watu 8 wameuawa katika shambulizi la wizi wa mifugo katika eneo la Turkana. Watu takriban 300 waliokuwa wamejihami kwa silaha inadaiwa walizingira kijiji kimoja cha Kaptir na kuwahangaisha wakazi wa kijiji hicho kabla ya kutoweka na ng'ombe 2000 na mbuzi 500. Walioaga dunia ni wanaume 4, mama na watoto wake 3 na askari mmoja wa akiba. Baadhi ya watu wameripotiwa kutoweka kwani hawajulikani waliko. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Nakwamoru. Maafisa wa polisi wamefika katika eneo hilo na juhudi za kuwasaka wavamizi hao zinaendelea, ambao inadaiwa wameelekea eneo la Ombolion, wilaya ya Pokot Magharibi. Shambulizi hilo limetekelezwa muda mfupi baada ya mkutano wa baraza la mawaziri kuangazia wizara ya usalama wa ndani ili kutatua swala la wizi wa mifugo nchini. Serikali imetupilia mbali zabuni zenye ubishi ikiwemo ile ya idara ya polisi iliyonuia kununua vifaa vya uchunguzi zikiwemo kamera za CCTV zilizonuia kuimarisha usalama hadi baada ya uchaguzi mkuu. Mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia pia amewaagiza makatibu katika wizara zote kutoidhinisha zabuni zitakazogharimu fedha nyingi pamoja na kulipia zabuni zenye utata wakati huu wa mpito. Kimemia ameonya kuwa makatibu watawajibika moja kwa moja na hata kufunguliwa mashtaka iwapo wataidhinisha zabuni na kandarasi zitakazoibua madai ya ufisadi baadaye.
Halmashauri inayosimamia utaratibu wa kukabidhi na kugawana mamlaka kati ya serikali kuu na zile za kaunti hii leo imepigwa jeki baada ya mkuu wa utumishi wa umma kuagiza makatibu wakuu katika wizara zote za serikali kuhakikisha kuwa mali yote ya umma chini ya wizara hizo inalindwa vilivyo wakati huu wa mpito. Hatua hii inalenga kulinda mali ya serikali dhidi ya maafisa wenye mkono mrefu ambao huenda wakailaghai serikali kwenye kukurukakara na dukuduku za mpito. Baada ya uchaguzi mkuu, wizara kadhaa zitajumuishwa ili zisizidi wizara 22 kulingana na katiba. Majukumu mengine ya idara za serikali huenda yakabwagwa kwenye serikali za kaunti. Makatibu wakuu katika wizara mbalimbali pia wameonywa kuwa waangalifu wanapotoa malipo kwa kandarasi zenye ndonge nono pamoja na kandarasi nyingine zinazotiliwa shaka. Pia wametakiwa kuwa waangalifu dhidi ya kuidhinisha zabuni kiholela. Kwa mintarafu hii, serikali imefutilia mbali zabuni ya mabilioni ya fedha iliyolenga kuimarisha usalama kwa idara ya polisi kupitia kununua vifaa vya mawasiliano ikiwemo kamera za video ambazo zingaliwekwa katika majengo muhimu na barabara za miji kwa minajili ya uchunguzi.
Not all tenders have been suspended, but there are those that are contentious. You have seen some going to court. You have seen the security one, of course, is one of them. The tender of security, the command and control, has already been taken to court here in China. So we don't know those controversial tenders to proceed. Those are the ones we'll be cancelling and just allowing the ones that have no controversy to proceed.
Serikali imesema uwanja wa michezo wa Kasarani utatumika wakati wa hafla ya kumwapisha mrithi wa Rais Mwai Kibaki baada ya uchaguzi mkuu mwezi Machi. Kimemia anasema hii imetokana na tathmini za kiusalama mbali na kukidhi idadi kubwa ya Wakenya na wageni mashuhuri watakaoalikwa kuhudhuria hafla hiyo. Jaji Mkuu Willy Mutunga ametoa majaji 47 watakaoapisha magavana na wanachama wengine katika bunge za serikali za kaunti baada ya uchaguzi mkuu.
Once we get that feedback, the full list, the comprehensive list of which judge swears which county government will be provided to your office and will also probably be published in the media.
We have been engaging and talking with all the presidential candidates together with their running mate, and few of them have declined To get a security from us. All the presidential candidates and their running mate must be provided with security. So whether you like it or not, it is a must that you must accept the provision of security that we are giving you.
Halmashauri ya mpito imesema iko tayari kuhakikisha utaratibu wa kukabidhi mamlaka kati ya serikali kuu na zile za kaunti unafanywa kwa njia maridadi bila kuhujumu utoaji wa huduma kwa wananchi. Patrick Amimo, KTN Leo.
Na basi taarifa hiyo ya kutupiliwa nje kwa zabuni zenye ubishi ndio inatufikisha kwa sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo nakuuliza, je, unakubaliana na hatua ya serikali kusimamisha utoaji wa zabuni hadi baada ya uchaguzi? Je, unakubaliana na hatua ya serikali ya kusimamisha utoaji wa zabuni hadi baada ya uchaguzi mkuu? Ili kushiriki, tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umeyatuma. Ole wake asiye na chombo cha kupaa hewani wakati huu wa kampeni, huku kipute cha siasa kikiingia katika dakika za lala salama. Mbinu ya usafiri kuwafikia idadi kubwa ya wapiga kura kwa mpigo inakuwa na umuhimu mkubwa sana. Lakini pia nani aachwe nyuma katika mbwembwe za kujinadi kuwa ndiye ngangari katika kampeni zake? Wapiga kura wamesalia kushuhudia helikopta zikipaa na kutua kwa vishindo. Je, ubabe huu wa usafiri unagonga ndipo sipo? Ali Manzu anatuarifu zaidi.
Ikiwa imesalia siku 24 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, kampeni za siasa zinachukua mkondo tofauti katika kukabiliana na ushindani miongoni mwa vyama. Na hivi ndivyo wanajubilee walivyoamua kutandaza ubabe wao. Waliingia bonde la ufa kwa kishindo. Mbinu ya usafiri sasa imejitokeza kuwa silaha nyingine katika kampeni hizi. Hizi ni ndege aina ya helikopta na zile ndogo ambazo muungano wa Jubilee unazitumia kwa sasa. Usafiri ambao unawashangaza wengi huku ukiwatetemesha vigogo wenzao katika ushindani.
Nimekuja hapa kuangalia mambo ya hii ndege. Kwa hasa kwa hao watu wenye wamekuja hapa hawajaiona mambo ya ndege inafanyiwa kisiasa yenye inawekwa picha ya mtu mwenye anakampenia nini urais. Hiyo ni muhimu sana kwa watu. Ameona, ameshangaa, hajaiona vitu tangu hii Kenya ianze siasa, haijaifanyika hivi katika hii nchi yetu ya Kenya. Hasa wanajiuliza ikikuwa 2017 itakuwaje kama wameanza kutumia hizi ndege.
Ni hali inayowapendeza wanasiasa kadhaa wenye uzoefu wa usafiri wa aina hii, huku hali ya barabara zetu zikiwa katika hali mbaya zaidi. Muungano huo ulitumia ndege hizi kwenye kampeni zake maeneo ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet.
By the time you're using choppers and planes, it should be towards the end. You are just consolidating your votes, but you don't use it for starting the campaign. The disadvantage is that when you have planes, choppers, and the like, you are not able to appreciate the problems that people have on the ground, like the infrastructure problem.
Using air transport in campaigning saves time, energy for the aspirants, and you also cover much ground by using air. However, on the contrary, using road is beneficial to programs that the aspirants would want to draw if they win the elections.
Ni usafiri ambao unasalia kuwa ndoto kwa baadhi ya Wakenya mashinani ambao kwa mara nyingi huvutiwa na ndege hizo kuziona tu bila kushughulikia mikutano iliyowaleta wanasiasa. Ni aina ya usafiri ambao ni ghali mno, lakini kwa wanaojiweza wanaotumia kuwafikia wengi. Na baada ya kufikisha ujumbe wao, lao huwa limekamilika na wanafunga safari kuelekea kwengine, na kina yake iwapo ujumbe wameupokea au la, jibu lake ni mwezi Machi ya tarehe 4. Ndipo itabainika kama walivutiwa na ubabe wa wanasiasa au walivutiwa na sera zao. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na muungano wa waajiri FKE umetoa wito kwa tume ya mishahara kuhakikisha kuwa wafanyikazi wa serikali hawatabadilisha mishahara yao watakapoingia serikalini. Wakizungumza katika kikao na wanahabari, mwenyekiti na mkurugenzi wa FKE aidha wanataka tume hiyo ya mishahara ipunguze zaidi mishahara hiyo ili mzigo ushuru kwa wananchi upungue. FKE pia ina matumaini kuwa serikali ijayo itapunguza idadi ya wizara ili gharama ya mishahara kwa serikali ipungue.
We find the proposed remuneration levels, however, still too high, and should be scaled down further to reflect what is available in the private sector market. We urge the Commission to be firm enough not to allow state officers to award themselves hefty allowances to cover the streamlined salaries once they have been gazetted.
Tukiendelea na taarifa zetu, mabango yaliyosheheni picha za wagombeaji huwa kitambulisho na vilevile silaha muhimu ya wagombeaji kujinadi kwa wapiga kura. Kaunti ya Nyeri sio tofauti, pale unapokutana na picha za wagombeaji mbalimbali zikiwa zimepachikwa kila mahali, ila sasa pameanza kampeni fiche ile ya kuharibu mabango ya baadhi ya wagombeaji. Nani anaendesha siasa hii? Kidole cha lawama hakielekezewi mtu mmoja. Carol Nderi na taarifa kamili.
Unapoingia katika mji wa Nyeri, mabango makubwa yanakukaribisha na kuashiria kilele cha kipindi hiki cha siasa, haswa wakati huu ambapo kampeni zinatarajiwa kuanza rasmi wiki ijayo. Lakini ukirusha jicho kwenye mabango haya, yameharibiwa aidha kwa kukatakatwa na kuraruliwa, na kwa vile yako mbali kwa kimo, inakisiwa kuwa wahuni wanarusha mawe kwa minajili ya kutoboa mashimo. Bango hili ni la Dkt. Wahome Gakuru anayewania kiti cha ugavana kwa tikiti ya TNA. Limeharibiwa.
My candidature is peaceful, it is humble, and it is respectful of everybody, whether they are in a different camp from mine, and that is the way we want to go forward.
Hili la Mutahi Kagwe anayenuia kuwa seneta wa Nyeri iwapo atawashinda wapinzani wake Chris Murungaru na Ephraim Maina limeharibiwa,
And it is good for us to ask ourselves, what kind of people are doing this? Who are they?
sawia na la Ephraim Maina,
We should actually conduct peaceful campaign of decency and let nobody try to be clever.
wote wakilalamikia njama fiche zinazotumika.
The wananchi will decide. You don't have to be dirty. You don't have to bring propaganda.
Kwa kuwa hela nyingi zimetumika katika kampeni hizi, wapinzani hawa wanataka hali hii idhibitiwe na uamuzi uachiwe wapiga kura wenyewe. Haya yanajiri wakati ambapo kundi moja la mazingira limefikisha IEBC mahakamani kwa kushindwa kudhibiti hali ya mabango kuchafua mazingira. Lakini IEBC imejitetea na kusema kuwa ni wajibu wa kila mgombezi kuhakikisha kuwa mabango yake hayachafui mazingira. Ni ukweli bayana ni kuwa ni wapiga kura wenyewe watakaoamua ni nani watakayemchagua. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Siasa za kumrithi Rais Kibaki zinaendelea kushika kasi. Muungano wa CORD umevalia njuga harakati za kujinadi huko Pwani na walianza Bura, kaunti ya Tana River. Wenzao wa Jubilee walikuwa wakiwashawishi wenyeji huko Iten, nao muungano wa Eagle haukuachwa nyuma. Kaunti ya Machakos ndio ilikuwa mwenyeji wao. Mashirima Kapombe na Mseto Kinyang'anyiro 2013.
Bura, kaunti ya Tana River, ndiyo ilikuwa mwenyeji wa mgombea mwenza wa CORD Kalonzo Musyoka aliyefika kunadi sera za muungano huo.
Mahali ya kupatia mambo ng'ombe maji na nini, zingine zinaenda mpaka Kitui. Safari hii tutaweka mabohol na silanga kila mahali ili mifugo isiwe natembea zaidi kwenda mbali.
Aidha, muungano wa CORD ambao unaongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga umeahidi kuwa utaweka mikakati ya kuimarisha kilimo katika eneo hilo.
Ni lazima mambo haya silos zijengwe huku, zijengwe kabisa huku na mtalisha Kenya hii.
Muungano wa Jubilee nao ulikaribishwa kwa mbwembwe na shangwe huko Iten walikouza sera zao. Hapa wimbo ulikuwa wa kuimarisha usalama iwapo safari yao ya kuingia Ikulu itakamilika kama walivyopanga.
Mambo ya watu kutumia lugha ya kwamba ati ni jamii ya fulani inapigwa, hakuna. Ile jamii ambayo tutakuwa tukipiga ni jamii inaitwa wezi wa ng'ombe. Tunaelewana? Ndio mambo haya imalizike.
Tumesema tutaongeza magari ya kutumiwa na hawa polisi mara 5 ili kila sehemu ya Kenya iwe na askari na wawe na silaha ya kutosha, wawe na ujuzi wa kutosha, watumie teknolojia, tuwatafutie magari, tuweze kukabiliana na mambo ya ukosefu wa usalama. Wakenya wafanye biashara, wafanye kilimo, watoto wasome, tuende mbele kama taifa la Kenya.
Na kwa mara nyingine tena, kama imekuwa katika siku kadhaa zilizopita, wanajubilii waliwahakikishia watu wa Iten kuwa ushindi wao hautosababisha Kenya kuwekewa vikwazo na jamii ya kimataifa. Muungano wa Eagle unaojumuisha Peter Kenneth na mgombea mwenza Ronnie Osumba umetoa wito kwa Wakenya kuchagua viongozi wanaostahili katika uchaguzi mkuu ujao.
Iliyo muhimu ni nyinyi wenyewe mpate uongozi ambao utawafanyia kazi. Na mimi nawaambia, mimi ndio chaguo lenu lililo bora zaidi kuwafanyia kazi.
Tumenyanyaswa na mambo mengi, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya mabarabara na mambo ya kazi. Tafadhali raundi hii, hizo ndio maneno zitupeleke kwa kura.
Aidha, wawili hao wametoa mwito kwa Wakenya kutazama mjadala wa wagombea urais Jumatatu ijayo ili Wakenya waweze kuwa na ufahamu bora yupi kiongozi anayewafaa. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, ole kwenu wale ambao wamefuja fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani CDF. Tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini hivi leo imetoa orodha ya baadhi ya maeneo ambayo maafisa wa hazina hiyo wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu. Na mwandishi wetu wa habari Frank Otieno yuko katika studio yetu iliyoko jijini Nairobi na ana maelezo zaidi kwa muhtasari. Frank Otieno, tupashe zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi ukiwa hapo katika chumba cha habari cha ofisi zetu kuu za Standard Group. Na tume hiyo ya kupambana na ufisadi na udumishaji wa maadili katika taifa hili imetoa tamko kali hii leo kwanza kuonya dhidi ya ulaji rushwa au upokeaji rushwa katika kipindi hiki cha kampeni za siasa. Mwenyekiti wa tume hiyo aliyekuwa akizungumza na wanahabari baada ya kutambulisha rasmi afisa mkuu wa tume hiyo Halakhe Dida Kako katika jengo la Integrity alisema kwamba maafisa wa tume hiyo wametapakaa kote nchini kwa nia moja tu ya kuwanasa wale ambao watakuwa wako katika harakati za kupokea rushwa au kutoa rushwa. Mary Kilobi, kama ulivyotaja ni kwamba waliohudumu kwenye hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani CDF katika maeneo mbalimbali nchini chuma chao kimotoni, kwani Irene alisema hivi.
Just to summarize a few of the examples regarding the CDF, in Lamu West, EACC has charged the whole of CDF committee in a case involving procurement of tractors. The matter is in court. In Ganze Kilifi, the CDF manager is in court over abuse of office. In Tana River, Garsen, CDF manager is in court over bribery demand allegations. In Taita Taveta, the CDF coordinator and tender committee are in court again over alleged misappropriation in the procurement of a tractor. In Rongo Western, there's a case where 5.5 million was supposedly utilized in the design and consultancy of the Rongo District Hospital. Our investigation revealed that no such money was paid. The CDF treasurer is in court.
Naam, mwenzangu Mary Kilobi, huyo ni Irene Kaino ambaye ni naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya EACC ambaye kwa kweli ametoa onyo. Kwa hivyo basi wale ambao watakuwa wanashika usukani katika hazina hiyo katika maeneo mbalimbali bungeni mwakani, basi huenda ikawa sasa itakuwa ni funzo kwao. Kwa mengi zaidi basi Mary Kilobi, ningependa nikupishe basi uendelee na taarifa zilizosalia.
Asante sana Frank Otieno. Na kukumbusha tu kuhusu swali letu la kauli yako. Je, unakubaliana na hatua ya serikali kusimamisha utoaji wa zabuni hadi baada ya uchaguzi mkuu? Je, unakubaliana na hatua ya serikali kusimamisha utoaji wa zabuni hadi baada ya uchaguzi mkuu? Kama ilivyo ada, kushiriki ni rahisi. Tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe tutaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umeyatuma. Na sasa ni wakati wa kujifunza lugha teule, lugha ya Kiswahili. Tupate kamusi ya leo.
Leo kwenye kamusi tunaangazia neno fumbo. Neno hili lina maana fungu la maneno yenye maana fiche. Mfano katika sentensi: tume ya NCIC imetangaza mikakati ya kuwakabili wanasiasa wanaotumia mafumbo kuchochea jamii.
Karibu kwa taarifa za biashara. Wakazi wa Isiolo sasa watapata afueni baada ya serikali kuzindua ujenzi wa uwanja wa ndege mjini humo. Rais Kibaki ameongoza uzinduzi huo ambao unalenga kurahisisha usafiri wa bidhaa eneo hilo. Victoria Munga na mseto wa taarifa za biashara.
Rais Mwai Kibaki amezindua rasmi ukarabati wa uwanja wa ndege mjini Isiolo. Kulingana na Kibaki, ujenzi wa uwanja huu wa ndege utapiga jeki hatua za ustawi wa eneo hilo ambapo wenyeji hutegemea pakubwa ufugaji, utalii na kilimo kama kitega uchumi. Ujenzi wa uwanja huo pia unalenga kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka eneo hilo hadi katika masoko jirani. Vilevile inadhihirisha kujitolea kwa serikali kuimarisha miundo msingi humu nchini. Kwingineko, aliyekuwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya CMC Holdings Bill Lay amejiondoa kwenye kampuni hiyo zaidi ya miezi miwili kabla ya wakati wake wa kustaafu. Lay ambaye alitarajiwa kustaafu mwishoni mwa mwezi Aprili ameondoka kwenye wadhifa huo kwa sababu zisizojulikana kwa sasa. Bodi ya usimamizi imemteua Mary Ngige kuwa kaimu meneja mkurugenzi kabla ya mrithi wa Lay kupatikana. Na bodi ya usimamizi wa kampuni ya East African Breweries Limited imemteua Martin Oduor kuwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hiyo. Oduor amekuwa afisa mkuu mtendaji wa benki ya KCB kabla ya uteuzi huu. Aidha, Oduor amehudumu katika wadhifa wa katibu katika Wizara ya Fedha na Mipango. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na sasa tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni. Karibu kwa taarifa za michezo. Shirikisho la riadha nchini limesema kuwa mbio za nyika za kitaifa zitaandaliwa katika bustani ya Uhuru na sio katika uwanja wa Ngong kama ilivyotarajiwa. Wakati huo huo, mataifa manne ya kigeni yamealikwa kushindana na Wakenya katika mashindano hayo yatakayoandaliwa Jumamosi ijayo.
Mashindano ya kitaifa mbio za nyika mwaka huu yatakuwa ya kimataifa baada ya Kenya kualika mataifa kadhaa kushiriki pamoja na Wakenya ambao kwa sasa ndio wanaorodheshwa bora zaidi ulimwenguni katika mbio za nyika.
Wakati huu Uganda wamesha confirm watalete wakimbiaji wawili. Pia nchi yetu jirani Tanzania pia watalete wawili. Ethiopia pia wamesema watalete wawili.
Hata hivyo, huenda wanariadha hasa kutoka Ethiopia wakatamba katika mashindano haya kutokana na taarifa kwamba bingwa wa nishani ya fedha katika mbio za kinadada duniani Linah Chepkemoi Masai anauguza jeraha la goti.
I'm very much disappointed. And in fact, I wish I could do anything better to make her actually recover in time for the cross country, because it's one of our top class athletes that have represented this country, and more so in the cross country. Would have liked at least to see her run in Bydgoszcz again.
Na kinyume na ilivyotarajiwa, uwanja wa Ngong hautakuwa mwenyeji wa mashindano haya ambayo kwa kipindi kirefu yameandaliwa katika uwanja huo. Badala yake, mchujo huu utaandaliwa katika bustani ya Uhuru kwenye barabara ya Lang'ata. Mbio za dunia zitarejea tena mwaka huu baada ya mapumziko ya miaka miwili na zitaandaliwa katika jiji la Bydgoszcz kule nchini Poland. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.
Timu ya Harambee Stars ilirejea nchini mapema hii leo kutoka jijini Tunis nchini Tunisia kulikokuwa ikishiriki mechi ya kirafiki dhidi ya Libya. Kenya iliandikisha ushindi wa mabao 3-0 kupitia wachezaji Paul Were na Dennis Oliech aliyeifungia timu yake mabao mawili.
Tangu siku za jadi, mataifa ya kaskazini mwa Afrika na magharibi yamekuwa yakishamiri barani katika ulingo wa soka. Mapema wiki hii Harambee Stars ililaza timu ya Libya kwa mabao 3-0 nchini Tunisia. Libya inaorodhesha 47 duniani, nafasi 80 mbele ya Kenya.
Vijana wakiwa pamoja hivi na tuweze kuconcentrate nao, tusifanye mambo mingi ya kuwabadilisha kila wakati, tunaweza fika mahali. Hata tukipatana Nigeria, niko sure tunaweza fanya maajabu.
Hiyo pia ilikuwa ni motivation enough ya sisi kuweza kung'ang'ana nao na kuwashinda, lakini nasema tukiendelea hivi na tukipata pia friendlies mob inaweza kuwa inasaidia team, inaweza saidia team mahali hapo hivyo in the future.
We are planning to play against Egypt if possible by 15th of March before we go to Nigeria.
Huku Kenya ikiwa imepata fursa ya kujipima nguvu, kocha Nandwa sasa anaweza kubaini uwezo wa kila mchezaji. Hata hivyo, kibarua kigumu kinasubiri timu hiyo mwezi ujao watakapochuana Nigeria kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la dunia jijini Abuja.
Game yetu na Nigeria ya kawaida huwa ni game ngumu sana. Tunajua kwamba Nigeria wamefika finali, na sisi kivyetu hatuangalii sana Nigeria, tunaangalia maandalizi yetu. Sisi tunataka kuchunga timu yetu, tuhakikishe kwamba by the time tunaenda Nigeria tuko sawa.
Tuwe na imani. Imani ni kitu ya maana sana. Vile tumeenda Libya na tukafanya maajabu, hakuna kitu iwezekani.
Hata hivyo, wachezaji wanaosakata kabumbu ya kulipwa walioitwa kikosini hawakurejea nchini kwani walilazimika kurejea kwa waajiri wao. Victor Ogale, KTN Michezo.
Mechi za mwisho za marudiano katika ligi ya mchezo wa raga nchini zitachezwa hapo kesho katika maeneo mbalimbali nchini kabla ya fainali kuandaliwa wiki ijayo katika uwanja wa Kasarani. Timu ya Western Bulls itakuwa nyumbani dhidi ya wageni Nondescript, huku Homeboys wakiwa na mechi muhimu dhidi ya Impala, huku Mean Machine wa chuo kikuu cha Nairobi wakiwa nyumbani dhidi ya mabingwa wa zamani Mwamba. Vijana wa Strathmore ambao wanaorodheshwa katika nafasi ya pili kwa sasa wamewasawili mjini Kisumu kwa mechi dhidi ya wenyeji. Chuo kikuu cha Kenyatta maarufu Black Blood kitakuwa nyumbani dhidi ya KCB ambao walipoteza uongozi wao wiki jana na kushuka hadi nafasi ya tatu. Black Blood haijapata ushindi wowote hadi sasa. Dimba la wikendi litakuwa baina ya mabingwa utetezi Kenya Harlequins na viongozi wa ligi hii kwa sasa Menengai Oil Nakuru ambao wanaangazia kutwaa taji hili. Naam, kabla ya kutamatisha taarifa zetu, awali katika sehemu ya kauli yako nilikuuliza iwapo unakubaliana na hatua ya serikali kusimamisha utoaji wa zabuni hadi baada ya uchaguzi mkuu. Na arafa hapa zimeingia kwa wingi, 80% mkisema ndio na 20% mkisema la. Nitasoma baadhi ya arafa ambazo zimeingia hapa.
Kuna moja ya la ambaye anasema la sivyo, hiyo ni kutuonyesha wanyonge kwamba raia hatusione yanayojiri, na ni George kutoka Likoni. Nitasoma ndio hapa. Mmoja ambaye anakubaliana anasema anakubaliana na hatua ya kuahirisha zabuni hadi baada ya uchaguzi. Hiyo itafanya mali ya umma kutotumiwa vibaya na baadhi ya maafisa ambao ni wafisadi. Na basi mtazamaji, muda hauko nasi na sina budi ila kukuaga na kutakia usiku mwema. Naitwa Mary Kilobi, ungana nami tena hapo kesho. Uwe na usiku mwema.